Ni aibu kwa MC kupanda na makaratasi kwenye tuzo. Ni maneno ya mtangazaji maarufu hapa Tanzania anayejulikana kama Mbaba Vicky, ambapo mmoja kati ya mtangazaji na mdau mkubwa wa sanaa Tanzania Mbaba Vicky amefunguka kuwa ni jambo la aibu kwa MC wa tukio kubwa kama la tuzo kupanda jukwani na makaratasi anasoma ratiba. Mbaba anasema inapaswa tujifunze kwa wenzetu ambao ma MC hupanda na kuongea maneno machache na mambo mengine hufanywa na MC aliyebaki backstage ambaye ndiye husoma maelekezo yote. Lakini pia Mbaba amekazia kuwa hakukuwa na umuhimu wa kuwa na ma MC wengi kwenye tuzo za TMA. Ameweza kutoa maoni yake hayo kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea kwenye ugawaji wa tuzo za TMA ambazo zilifanyika Oktoba 19, ambapo katika usiku huo walipanda takriban ma MC zaidi ya sita, ambapo katika kitu ambacho kiliweza kumstaajabisha ni pamoja, wengi waliweza kushangazwa na baada ya kuona wa ma MC wapo jukwani wakiwa wanasoma ratiba kwenye makaratasi, kitu ambacho amedai kwamba tujifunze hata kwenye nchi nyingine ambazo zimeendelea tuzo ni namna gani ambazo zinatolewa, huku akidai kwamba ma MC wanakuwa na maneno machache, ila anayesoma ratiba na maelekezo ni yule aliyopo backstage ambaye ndio husoma maelekezo yote, lakini anayekuwa pale stejini anasoma basi yule MC yeye huwa anakuwa anaongea maneno machache, ila aliyopo nyuma ya stage ndiye anakuwa anasoma maelekezo, huku akidai kwamba ni jambo la aibu kwa MC wa tukio kama lilikuwa kupanda jukwani na makaratasi anasoma, huku akidai kwamba hakukuwa na haja au lazima wa kuwa na MC wengi kwenye tuzo za TMA, kwa kuwa ma MC wengi mara nyingi sana wanakuwa wanaharibu kwa kuwa wanakuwa hawana mpangilio, huku tukiwa tunaona ma MC na mpangilio wao ulikuwa ambao hauna mpangilio unaoeleweka, ambapo katika mpangilio huo kulikuwa na MC Idris Sultani, lakini Ommy Dimpoz pamoja na Alia ambao wote watatu walikuwa wakihosti utoaji wa tuzo hizo, lakini alikuwepo TC, lakini na madada mwingine takriban sita walikuwepo wana host show hizo, wana host hiyo show ya utoaji wa tuzo tu. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu.